Leo ni siku ambayo mkate mzizi wa fitina, muwe sawa, sitaki tena masuala ya malumbano. Sasa basi, nimeambiwa mnakwenda kwenye soko la hisa. Ninaomba nitoe maelekezo yafuatayo. La kwanza, kabla hamjaenda kwenye soko la hisa, ninataka na naelekeza na waagiza wanahisa wote muridhie. Wazo limekuja, limetolewa, mnaenda kwenye soko la hisa, jambo ambalo ni zuri, jambo ambalo ni la kuondoa umaskini wasio Tanzania. Lakini baada ya hapo kusiwepo na manongoneko kwamba tuyashirikishwa, wao ni wachache, walikuja watu wachache. Nataka wote mkutano huu kwa kauli moja mseme kwamba twendeni huku, ingawa mimi ni washauri nendeni kwenye soko la hisa, huko ni kuzuri zaidi.
Nchi yetu sasa hivi imeingia katika mchakato wa kuhakikisha kwamba inakuwa nchi ya viwanda. Lakini tunaenda kuwa na viwanda vya namna gani? Jatu tukaona kwamba namna ya kuwa nchi ya viwanda nzuri, kwanza tuimarishe vizuri katika masuala ya kilimo. Kwa hiyo ili tuimarishe kilimo, tunachotakiwa kufanya ni kuwaendea wakulima walipo na sio kutenga sehemu moja tu. Kwa kama Tanzania ina wilaya 200, tunataka kila wilaya at least serikali na watu wengine walioko pale watusaidie tupate ekari zilizopungua 500. Then sisi Jatu tutahakikisha kwamba tunaweka kilimo cha kisasa pale ambacho kinahakikisha malighafi inapatikana. Kwenye hilo hilo shamba ndilo tunakoenda kuweka kiwanda ambacho kitaweza kuzalisha hiyo bidhaa iliyolimwa iweze kuwa bidhaa itakayoenda sokoni. Kwa hiyo sisi tunaposema tunatengeneza mtandao wa mashamba unaendana na mtandao wa viwanda ili kuweza kuhakikisha pia soko la mkulima linakuwepo, lakini pia tunakuwa tunaboresha bidhaa, tuna add value tuweze kupanuka na kwenda hata katika masoko ya nje kwa kuwa na bidhaa zenye quality, lakini pia kuwa na viwanda katika kila eneo ambako tuna mashamba inatusaidia kupunguza gharama za transport za malighafi kutoka shambani kwenda kiwandani. Kwa kwetu sisi ni fursa ambayo ni nzuri sana. Tunaamini kabisa Jatu itaenda kuwa chachu ya kuifanya taasisi inayohusika na masuala ya soko la hisa kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa nini? Ukiangalia kampuni zilizoorodhesha nyingi kwenye soko la hisa na Jatu, tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni kwamba sisi tunadili na maisha ya Mtanzania wa kawaida kabisa na katika vitu ambavyo ni vya msingi kwa kila mtu. Hakuna mtu asiyekula, hakuna mtu asiyependa kilimo. Shida ni kwamba je, unapataje nafasi ya kushiriki? Sasa Jatu tunaenda kwenye soko la hisa tukiwa ni kampuni pekee ambayo imeenda kuorodhesha hisa zake kwenye soko la hisa ikishiriki katika masuala ya kilimo. Kwa hiyo tunaamini tutawavutia Watanzania wengi sana wataweza kujua hata umuhimu wa soko la hisa na kuwekeza zaidi kwenye masuala haya, na baada ya miaka michache mbele watu wengi sana watakuwa wanahamasika kujiunga katika masuala yanayohusu hisa kupitia sisi Jatu.